Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ladies and gentlemen. Jackson hapa. Naam, ladies and gentlemen. Yes, leo nataka tuongelelee story ya makemboi, wale makemboi wanga wanajiuza. Kama wewe ni kemboi mwenye ujiuzangi, tafadhali come in peace, come in peace. Mambo ya violence hatutaki. Hii video inahusu malaya, wale mabrothelians, wale wanawake wenye wanajiuza kwa mabrothel wapi? Saudi Arabia. Unaona? Na kuna huyu msichana mwenye mimi nimeona na macho yangu akitombeshwa na Mnigeria, na bila kuongea maneno mingi mtamuona picha yake. Huyu ni mwanamke na ambaye ni kemboi, ananikalia familia, lakini bado sijui nilimuona wapi. Nataka tumuongelelee na wale wanawake wengine mabrothelians wenye wamekuwa wakianikwa. Mmekuwa mkiona hadi kamati akianika wanawake vile wanawake wa Kenya wanajiuza. Si mmekuwa mkiona hii story? Hizi ni video, ni picha zenye hizo, unaona hizi ni picha mmekuwa mkiona. Wako na wanajiuza only for 100 Saudi riyals per shot. Na hawa wanawake, you remember there was a man mwenye waliua, hata mwezi ndio inaisha sasa, waliua mwanaume kwa sababu ya kutolipa. Ule Mwarabu mwenye aliuawa nao wanawake mwenye watu walikuwa wanasema sijui ni Msudani. So karibu sana Ivano, karibu sana.
Yeah, so guys, this is Gulf Online Media and I'm the Ivano. Na guys, yani hiyo video imenivunja nguvu. I know some of you mtasema we should mind our own business, lakini kumbukeni tuko na makemboi kwa group ya Gulf Online Media. Wengi sana ni makemboi hapo na madalala, lakini wametuambia Wakenya hapa Saudi Arabia wameharibu kila kitu. Na guys, Wakenya wamekuwa wakipigania wanaume hapa, na nataka niwaulize, ni nani aliambia Mutua, Alfred Mutua, Wakenya hapa wanauza shoti moja 200? Hiyo kitu unajua yani imekuwa ikinisumbua ikinisumbua, na all of a sudden mkakuja mkajionyeshana kwa mitandao vile mnafanya umalaya. Guys, mimi I thank God niko na makemboi wenye wako na tabia mzuri sana, wenye wanajua ni nini iliwatoa Kenya. Niko na madalala pia pia. Yani video yenye tumetumiwa guys, yani na huyo ni Mnigeria. Mnigeria ako na marasta na mandevu, yani mandevu mandevu, eh? Yani anakaa, yani hata sijui anakaa aje, yani akifanyia Mkenya alafu anajirecord alafu guys, tafadhali, unakumbuka story ya Sheila? Huyu Sheila mwenye ako hapa kwa nini kwa screen, Sheila mwenye alimwagia Jamal acid na Masi after kupata Masi ana date na Jamal, na Sheila ndio alikuwa girlfriend wa Jamal. Mimi nilijiuliza acid ilitoka wapi Saudi? Yaani, na hiyo nguvu ya kumwagia mtu acid ulitoa wapi? Kwani we ni mnyama? Kumbuka before Sheila anyongwe alisema hata Kenya aliacha kama ameua. Kwa hivyo guys, kuna tabia zingine hata mtu kama ametoka Kenya, kama ni malaya atakuja tu na umalaya wake hapa na hataenda mbali. Kumbuka whatever is done in darkness it shall come. Yaani siku moja itakuja kwa mwangaza. Ukuwe unafanya mabaya, siku moja yatajulikana na utayalipia kama is real guys. Mimi hiyo story ya Sheila iliniuma sana. Kidogo kidogo story ya Msudan na Wakenya, muliona vile walikuwa wanajirekodi wakisema utajua sisi ni Wakenya, eh? Unatufanyia tuatua na unakosa kutulipa. Ujui sisi tunalalanga, tumelala mpaka na makarau, vinembe zetu zimechoka. Yani nikashindwa gai, hawa ni Wakenya wanaongea hivi jamani, na walikuja tu siku moja, walikuja hapa Saudi na waliletwa na agent na wakatoroka kwa manyumba za Waiguru wakaenda kufanya kazi za nje. Yani nilisikia vibaya guys. Leo hii hata hatujamaliza mwezi, video ingine ndio hiyo tumetumiwa, very disruptive, yani video. Ukiona hiyo video hata sijui, imagine mimi kama ni mimi, mamangu hata anasema niuliwe. Ah, we.
Yes guys, I hope mnajisikilia vizuri. Hiyo video inachokesha kwa sababu ni Mnigeria amelalisha huyu msichana, ni kama amemlalisha kwa kiti, alafu amechukua hizi miguu amezileta hapa ameleta hapa hizi miguu, unaona, ameleta hapa, alafu huyo mwanamke katoto kanalia hapo kando, katoto kanalia hapo kando, na alafu huyu mwanamke anaita jina, sijui kuna jina alikuwa anaita hapo, nimeisahau. Kuna jina alikuwa anaita, jina ya mtu ya msichana fulani. Sasa sijui alikuwa na ni Mkenya kabisa na anaita anasema please ni uchungu, please pole pole, please please slow, anasema slowly slowly, yani mpaka we mwenyewe unashangaa. Unajua hii story nimekuwa nikiona wanawake kwa mtandao. Sorry? Unanipata?
Jackson, guys, kwa wenye wanauliza hiyo video iko wapi, go to Telegram, muandike The Ivano TV, mtaona hiyo video nimewawekea hapo.
Yeah, by the way hiyo video itakuwa kwa Ivano TV. Ivano ataiweka hapo na mtaweza kuiona. Mtu yote mwenye anataka kuiona aende kwa The Ivano TV. Because we don't like, mimi unajua ni vitu zingine huwezi leta picha kama hii hapa. Nataka wale wasichana wenye mko hapa Saudi Arabia muende muone hiyo video, na mkishaenda kuiona kutakuwa na huyo picha ya huyo msichana. Huyo msichana ananikalia familia, lakini huyo msichana mimi sijui nilimuona wapi. Naona ananikalia familia, but nikiangalia vizuri hiyo picha haikui safi. Nataka muende huko, muende muangalie hiyo picha na muangalie hiyo video, alafu mrudi hapa kwa comment section mkuje mtuambie ni nani huyo. Watu wenye mko Saudi Arabia mtuambie ni nani huyo. Juu hii Saudi Arabia ni ndogo sana, na hii ujumbe inawaendea nyinyi makemboi. Ladies and gentlemen, wacheni niwaambie kitu kimoja. Ukemboi ni kazi mzuri, lakini wasichana wengi 95% ya wasichana wenye wanakemboingi hawakemboingi kwa sababu ya pesa, wanakemboingi kwa sababu ya umalaya. Kwa sababu mimi ninaangalianga wale wasichana wanapo, unajua, wacha nikwambie, ukiteseka alafu uende upate mahali pazuri unalipwa poa. Kuna wasichana wengi sana sisi tunajua hapa Makemboi wamefanya kazi Saudi Arabia, na hao wasichana wako safe na wamekaa hata 6 years, hawataki kwenda nyumbani. Hao wasichana hata waendangi kwa wanaume na watokangi kwa mwajiri wao, hawajai change hata nyumba. Hao ndio wasichana ambao ni genuine Kembois. Lakini hao wasichana wenye wanatoroka wanakuwa makemboi, alafu baadaye wanaanza kubadilisha makucha. Makucha Gulf, my friend, ladies and gentlemen, hizi makucha ni expensive. Hii makucha huwezi lea makucha hivi na hizo ma makeup na hizo manywele wanaekanga hizo mawigi, wanaekanga mawivu expensive expensive, huwezi. Hiyo ni red flag inakuonyesha kwamba huyu mwanamke ni malaya. Unaona, huyu mwanamke ni malaya. Unanipata? Unaona? Huyu mwanamke ni malaya. Na hakuna vile ati msee anaweza ati kuwa ati ya kwamba ati ameenda kujiuza. Kuna mtu amenidistract. Endelea, endelea mami. Kuna mtu amenidistract. Ngoja ni load.
Yeah, so guys, ile kitu yenye naweza waambia, huwezi kaa kwa contract maybe ukiteswa, kama unachapwa, kama unakatazwa nini salary yako, vitu kama hizo. So kukemboi sio kubaya, na mtu kama ametoka Kenya na umalaya, akifika hapa kwa contract hawezi akavumilia, kwa sababu nimewaambia mimi niko na kemboi wengi, madalala wengi na wamejistiri, na kila mtu alinipeanga story yake, na ukisikiza story zao utasikia wa huyu kama sio kukemboi angekufia kwa hiyo nyumba. So hatusemi kukemboi ni kubaya, lakini kuna makemboi wenye wanaharibia wenye wako innocent na madalala pia wenye wako innocent. Alafu kukemboi saa zingine wakati ambao unakemboi alafu unaenda kuingililia umalaya, maybe kama hizi kuna dating sites. Sijui kama mnajua kuna kuanga na dating site. Mtu anaenda tu kwa hiyo site anaangalia mtu, ama unaenda hapo unaposti picha yako ikiwa sexy, alafu sasa unakuwa maybe Muhindi ama Mpakistan anakuchagua. Wakati ambao anakuchagua maybe atakwambia, atakutumia location. After amekutumia location, maybe hujui huyo Mpakistan ama huyo Muhindi ako na nia gani.
Maybe anaweza enda akuue, na unajua ukiwa kemboi hata ukiuliwa hakuna mahali unaweza enda kushtaki, hakuna Wakenya mahali wataenda washtaki wenye wako hapa Saudi Arabia waseme huu mtu wetu ameuliwa kwa room fulani, hii ndio ilikuwa location. Hapana. Kwa hivyo huku kulala na wanaume huku nje bado kuna riski zingine kali. Okay, mwanaume atakwambia hataki ukitumia CD, anataka nyama kwa nyama. Hujui kama huyo mtu anataka kukuambukiza gonorrhea, syphilis, ukimwi, magonjwa kama hayo. Yaani kuna mwingine tu atakwambia okay, kama unataka tutumie CD it's okay, lakini maybe ako na nia ya kuipasua ama ya kuitoa mkiendelea na game. Si unajua kana kuanga kameshika, kakishika atatoa hiyo kitu, na kama ni kukumwagilia atakumwagilia, na maybe hujajipanga maybe juu tumeona Wakenya wengi wenye wameuzwa huko nje, mtu anakemboi, ajui maana ya kukemboi huko nje, hakuna kazi, anaenda anaanza kuuziwa wanaume. The moment anaanza kuuziwa wanaume, unaona anasema hapana, hii ndio hii kazi mimi sitaki, sitaki, lakini anafosiwa kufanya hiyo kazi, eh? Yaani mtu hakuwa amejipanga, ametoroka. Sisi wanawake kuna zile no plant ama maybe madawa tunatumianga, au kuwa na hizo madawa, unaenda pale unakuwa na mimba my friend. Nao makemboi na madalala tumeambiwa, tuko na mpaka video guys, zote ziko pale kwa Telegram, vile makemboi wanafanyisha, vile madalala wanafanyisha makemboi miscarriage, unapewa dawa ya kuavya mimba, eh? Video ziko, kitu kinatoka, damu inatoka, inatiririka, inatiririka, eh? Mpaka unakuwa na ugonjwa inaitwa anemia. Ugonjwa unaishiwa na damu kabisa juu ya kubleed, eh? Juu umekunywa hiyo dawa, maybe haukuwa na prescription. Yani guys, let us not be risking our lives. Kukemboi, ukitaka kukemboi my friend, kaa chini ujiite kamkutano. After ako kamkutano, try to talk with your friends. Solution sio kukemboi guys. Kuna police station, kuna mosque, kuna agent, kuna National Employment Authority Company. Kama wazazi wako wako Kenya, wako na details, wanaenda kwa hiyo nini. Kama ofisi wamekataa kukusaidia, wanaenda kwa NEA. NEA ni yenye imeandika hiyo ofisi yako. So guys, manze, hiyo video mimi, hiyo video na vile makemboi wanafanya kazi na vile makemboi wanalia kwa mitandao wakisema kuna makemboi wabaya sana wanawaharibia, eh? Wanapoteza makemboi. Mtu anaenda kulala na mwanaume Mpakistan Muhindi, eh? After kutumiwa location anapotea, ajulikani aliuliwa akatupwa kwa desert ama ako wapi. The other day mulisikia makemboi wakisema tutamuua na tumrushe kwa desert ama tumuache mahali penye hajulikani. Yani tuombe tu Mungu na tuombee Wakenya wetu manzi.
Yeah, ni kweli Ivano. Unajua, acha nikuambie, Makemboi, unajiuliza hata wakati unaona hizo video, like wakati unaona hizo video za Makemboi, unashangaa hawa wanawake wanakaa ni kama wale zile mapati, unaona wale maradio presenter wakina, unaona zile mashow zenye wakina Eve Mungai wanaenda kurekodi nini, wale wanawake wenye wanakuanga wanawake high class, wale mali wanaendanga kwa zile pati kubwa kubwa, wakina Betty Kyallo, unaona ukiangalia hao mama Kemboi kwa hizo mapati wamevaa kama wakina Betty Kyallo, lakini imagine hao wanawake ukiwaangalia hivi unaweza dhani ni maceleb.
Lilian Muli.
Imagine, amini usiamini, sio maceleb. Imagine ni makemboi. Wanawake wanakaa vizuri, lakini imagine hao wasichana walitoka Kenya na visa ya nyumba wakafika huko wakatoroka. So inamaanisha hao wasichana they knew it from the world go ya kwamba wanaenda watoroke. Na mimi nashindanga nikiambia wanawake hapa, makemboi, siku moja mtakuja kukuwa na familia. Hao wanaume wenye wanawaoa huko Saudi Arabia wanawazalisha watoto. Hao wanaume wanataka tu kuwa na amani ya roho, lakini ile siku yenye mtatoka Saudi Arabia, waamini usiamini, mtaachana. Hii ni kitu nataka niwahakikishie, hawa watu mtaachana. Juu hakuna vile unaweza fanya harusi na mwanaume Saudi Arabia, harusi yenye bado haijabarikiwa na wazazi. Wazazi ndio wanafaa kuhandover kwa huyo mtu, na wewe unafanya harusi na wazazi wako hawako, maankos zako hawako, hamjafanya zile traditional sijui nini zenye uanga zinafanyika pale.
So hao wanawake wakati wanakupale ni makemboi, ni wazuri ukiwaangalia, wamevaa hot pant, wametulia, wako kwa simu zao, wanakaa poa, wanakaa fiti, nywele ni mzuri, hao wasichana ni warembo. Wacha nikuambia wasichana ni muonekano ni warembo, lakini private part, wacha nikuambie imechoka. Hao wanawake wanakaa tu, yani wamerelax mwili, lakini huko chini kumechoka. Wacha nikuambie kumechoka. Ukiangalia yani ukiangalia amechoka. You remember the video yenye nilikuonyesha, uliona the video niliwatumia mwanaume akiingiza kichwa Jordan kwa kitu ya mwanamke, akaingiza kichwa yote akafanya fanyia ndani hivi, akafanya fanyia ndani hivi, alafu akaichomoa hivi, akatoka ndani akiwa amejaa makamasi. Naambianga watu ya kwamba kuna wanawake mitaro na kuna wanawake wenye si mitaro. Watu wanasema kwenda huko Jackson unaongeanga aje? Oh, sijui wewe upendi wanawake, unakuanga hater sijui nini. How can you talk like that to women? No guys, kama wewe my dear, wewe kwa hizi tabia mbaya mbaya, hiyo kitu yako ni normal. Hiyo kitu yako kumbuka inakuanga elastic, ni kitu kenye wakishatoka kanarudi vizuri, kakisharudi kanarudi vizuri. Unakapatia time ka relax kwanza, ndio tena akirudi kakuweka gumu kuingia. Lakini kitu inaingiwango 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 inafikanga mahali sasa inachoka, ikishachoka irudi, inakaa hivi, inaishingi tu ikiwa hivi. Hakuna mtu ataitaka hiyo kitu akiingia. Wewe unaweza wa mwanamke mwenye ukiwa ndani ya umfeel. So kama wewe kitu yako ni tight vizuri na una bwana wako anapendanga akiwa pale na anasikia vizuri, enjoy na ushukuru Mungu. Wale wanaume wenye wanaenda huko nje wanapatana na mabohol huko nje, my friend, wachana nao. Wakati wao wanaume hao ndio they know, those are the one who knows what they are going through. Na ndio ili muamini hii Telegram yenye Ivano nawaambia muende, tutatuma hii video pale, tutatuma hadi hii video yenye tunasema mwanaume aliingiza kichwa ndani, ndio muweze kuona, sababu vitu zingine tuwezi wekea hapa. Mimi nataka tuanze kuwaleteanga vitu na evidence so that ukimiss kitu unakuja tunawekea pale kitu, unakuja unajionea. Hizi vitu zitawafundisha ladies and gentlemen. Ukishapoteza hii part yako mazee, part yako ikishakuwa mtaro, ikishakuwa debe, you have lost your humanhood. You are no longer a woman when you are just a walking nini scarecrow. Ah, Ivano, it's very, nasikia vibaya sana.
Guys, wacheni niwaambie kitu. Huwezi kuwa unaniambia wale wa Pakistan wenye wanakuja hapa Saudi, wa Indians, wa Syria, wa Bengali, wa Filipino, wote walikuja hapa ati kutafuta bibi. Hapana, au watu wanakuanga na mabibi huko nyumbani kwao. Ni vile tu mtu akipigiwa simu hivi, wewe hujui Kibangali, wataongea Kibangali na atamwambia babe, niko poa na nimekumiss, eh? Na wewe uko hapo umezalishwa mtoto, huyo mtoto kwanza ni vigumu utaenda na yeye, mtoto kwenda na yeye Kenya inakuanga process by the way. Eh? Na wewe ni kemboi, wewe mwenyewe ni kemboi wakati ambao haukukuwa na mtoto, ulikuwa umelemewa vile, ulikuwa umeshindwa kabisa vile utaenda nyumbani, eh? Sasa umeongeza mzigo mwingine. Imagine una land airport na mtoto, watoto uliacha. Wakenya hamwezi kuniambia hapa ati hamuna watoto, hamkuacha watoto Kenya. Hamwezi kuja hapa kuniambia ati nyinyi mlikuja hapa tu starehe. Ni shida iliwatoa Kenya, mkafika hapa mkasahau na hiyo shida after kuona hao wanaume wa white men, white skin, Mkakuja hapa mkafika hapa mkachanganyikiwa. Niambie ni Wakenya wangapi wako na watoto hapa? Watoto wa Pakistan, watoto wa Indians, wa Bengali, eh? Yaani mumevunja record wa Kenya. Mumevunja record. So guys, tell us what you think about this video at the comment section. Najua wengi wenu mtasema, oh, why is it that every time we talk about Kemboi, eh? Ni makemboi na madalala wametutuma tuongelelee vile Wakenya makemboi na madalala wamezalia hapa, wako na watoto, ni wao wametutuma. Vile wengine, sijui kama mumeona hiyo video ingine ya Mkenya anasema alilala na mtu na hapo kwake kukafura, hata hawezi kaa chini. I'm very sure mumeona hiyo video, imetrend kila mahali. Imagine unalala na mtu alafu kakitu kanafura hapo, hata kususua anasema ni shida, eh? Mkenya analia kulia mpaka ameamua kutamka kila kitu vile walifanya, eh?
Kama hiyo sio laana ni nini? Na mumeacha mabwana nyumbani, wengine mliacha kama mumetengana na mabwana zenu, mnafika hapa munaona Wabangali, wa Pakistani, mnachanganyikiwa. Mimi nijipate nikidate hao wanaume, hata kama ni weupe, nijipate nikiwadate hao watu ni shida imewatoa kwenu, vile tu shida imekutoa kwenu, lakini ukafika hapa Saudi ukaona hao watu ukachanganyikiwa. Kwa nini mnafanya hivyo Wakenya surely? Na mliacha wanaume wenu huko Kenya. Hamwezi kuniambia tu ukikuja hapa Saudi ulikuwa single, nothing like that. Mnakosea sana Wakenya. So guys, tukimalizia sina mengi, ila naomba tu tupatane kwa comment section.
Yeah guys, nikimalizia mimi nilikuwa nataka niwaambie ni ukweli venye Ivana amesema mambo na watoto, kuzalia mtoto nje, si usiaitamani kuzalia mtoto Saudi Arabia. Hebu imagine umepata mimba na uendangi clinic. Na unajua mtoto ukiwa na mimba lazima upewe dawa, zile dawa za blood nini, unafaa kuangaliwa time to time, unafaa kuambiwa ni chakula gani utakula, nini nini. Wewe imagine wewe unaishi na mtoto kama Kemboi, hauendangi clinic sababu wewe ni mkimbizi, unaishi maisha ya ukimbizi na uko na mimba. Alafu wakati unazaa mtoto pia kliniki kwa mtoto inakuwa ni shida kwa sababu wewe ni mkimbizi. Huyo mtoto hata unazaa hata apati chanjo poa, hakui na polio. Hao watoto unakutangata watoto, mnazaa watoto, watoto wanamwaga mate. Ona watoto hata watu, mtoto amefikisha hata miaka 3 na haongei. Sasa what is that? Hiyo ni kazi gani hiyo? What is that? Ndio kwa maana hata wababa wao watoto watakangi hata hao watoto. Juu sasa mtoto ni mjinga, mtoto mjinga mtapelekana naye wapi? Na wanaume wenyewe ni wajinga pia kama watoto wenyewe. Mwanaume mwenyewe ako na akili mzuri ya my dear atakwambia baby, you know I love you. Tujipange. Tuende nyumbani tujijenge, tuzae mtoto. Tuko na target ya miaka 5, tukimaliza deportation tuende tuanze life. Mwanaume mzuri akikupenda atakuwa na make sure hata ukiwa mlevi aje, yeye atakuwa anabakisha ile space akijua ya kwamba by the time anakuja kukukula atakuwa na make sure anatumia protection. Atakuwa na make sure anatumia protection, ama atafanya juu chini mpaka apate hospitali yenye inaweza kudunga koi. Atajaribu sana. Juu sasa unaona venye Ivana amesema huyu msichana alipatikana ako na nini inaitwangu aje hii kitu yenye mnatupenda wasichana, mnapenda kutufinya, tunasikianga vizuri, na sijui kwa nini mnapenda kutufinya hizi boils. Imagine hii boils na venye kakitokea kadogo kanakuwaga uchungu. Sasa imagine huyu msichana mwenye Ivana anasema hiyo video, mmeona msichana akilia. Hiyo video pia I think ataiweka huko kwa mtandao, pia mtaiona huko kwa Telegram. Huyu msichana analia, ako na boil, ako na boil kwa yenye inatoshana na nini na kinembe. Unaona hii kaka unaona kale nini ka round. So unaona hapa penyu, so unaona hapa mali hapa penyu hapa, hizi ni nywele hapa penyu. Aka kitu ka round haka, unaona aka kitu kana kuanga hapa ka round haka. Sasa imagine msichana alikulala na mtu bila protection akamwagia na akiwa mlevi. Alafu akamwacha na ugonjwa yenye imempatia kidonda, kidonda yenye inatoshana exactly na hako kanini kenyu. Sasa imagine nimefura kiasi hiyo, the pain huyu msichana anasikia, that part na venye inakuanga sensitive, the pain huyu msichana ana go through. Haezi kojoa, haezi fanya nini. Just imagine because of mambo ya umalaya. Hata you are. So guys, ai ni uchungu, msichana anaumia bana, anaumia. Na unajua hiyo kitu ikianza kuuma namna hiyo, huwezi osha. Kumaanisha msichana hata ananuka. Juu sasa ni uchungu, huwezi peleka hata mkono huko. Na unajua hiyo place nataka unaosha na maji baridi na kitambaa yenye iko wet. Ndio unapanguza discharge. Unajua msichana akiamka asubuhi anakuanga na discharge. Discharge inatokanga pale. So unafaa kila saa inaosha. Sasa unaona hizo lips, huwezi panguza hizo lips, nataka unapanguza na kitambaa vizuri kwa hiyo mtaro, unapitisha kitambaa vizuri vizuri. Ni kama venye tu mtoi anapanguzwangwa na wipes akitolewa pampers. Hivyo tu ndio pia demu anafaa kuwa anajiosha. So you can imagine hapo kitu haifai kuguza. You can imagine msichana ananuka aje. Hey. Na mpaka ameamua kukuja kwa mtandao kusema. Si ni inaitwa confession, my friend, the hard way. You are confessing the hard way in front of million people.
Alafu guys, sasa saa zingine sasa kwenda kuambia ati madaktari ati umefura sijui huko, hata utaenda kuelezea aje, utaanza kuelezea aje, eh?
Mmeona vile huyo dem analia, anasema tu asaidiwe. Kukaa chini ni shida. Ulikuja kutafutia watoto, umekemboi, kimeenda kimeumania huko nje. Ai. So guys, acheni tumalizie hapo. In case you're new to our channel, please do as we all say.
Thank you so much, guys. Tunawapenda sana. Bye.